Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu ya Kitchen with Manca, ambao huwa nashare namna ya kupika vyakula vya aina mbalimbali. Kama ni mgeni hapa, nakuomba usisahau kusubscribe, pia kulike video hii na kucomment. Na leo nimekuleteeni pishi la sambusa za saganoti. Ni sambusa tamu sana, tena ni rahisi sana kupika. Kwa hiyo twendeni sote mpaka mwisho wa video hii. Kwenye bakuli lako utahitaji unga kiasi unachohitaji wewe, utahitaji sukari, utahitaji baking powder kidogo sana, and then utahitaji chumvi kulingana na uhitaji wako wa unga. Then utaweka mafuta kama unavyoona kwenye video, and then utaweka maji. Alafu utakanda mchanganyiko wako vizuri, ukande vizuri mpaka uhakikishe umepata donge ambalo sio gumu sana na sio laini sana. Baada ya kupata donge lako kama hivyo, liache kwa muda wa dakika 5 mpaka 10, lifunikie tu, usiliache wazi, hakikisha umelifunika kwa dakika 5 mpaka 10, and then anza na hii process nyingine ya kuandaa viazi. Baada ya kuandaa donge lako, utahitaji viazi ambavyo vimekwisha chemshwa, utaweka viungo kama hivyo. Viazi vyangu nimechemsha na manjano kama unavyoona, nitaweka vitunguu saumu, vitunguu maji, nitaweka na masala, nitaweka na hiyo giligilani, pia kuna pilipili nyekundu ilosagwa. Baada ya hapo nitachanganya vizuri, nitahakikisha kwamba vimechanganyika vizuri kabisa kama zinavyoonekana kwenye video. Baada ya kuchanganya vyote kwa pamoja, na unga wangu utakuwa tayari, donge langu liko tayari, nitaligawa and then nitaanza kusukuma chapati ambayo ni kubwa na nyepesi. Yaani chapati iwe pana iwe nyepesi. Baada ya kusukuma chapati yako kama hivyo, utachukua viazi vyako vyenye mchanganyiko wa viungo, utaanza kuvisambaza kwenye donge lako ama chapati yako kama unavyoona, and then utaanza kuiroll. Utaisokota vizuri kabisa ili uhakikishe kwamba hakuna nafasi ndani ambayo inaweza ikafanya vikaachia. Kama unavyoona hapo kwenye video, nimeizungusha vizuri kabisa, na hakikisha mwishoni unatumia maji kwa ajili ya kufungia. Hii inasaidia isifunguke wakati unavikaanga kwenye mafuta. Ni vyema ukatumia maji kama hivyo, unapakaza maji kiasi kidogo sana mwishoni ili kusaidia kufunga vizuri. Kama unavyoona iko tayari saganoti yangu. Nitatumia uzi kukatia, lakini unaweza kutumia kisu, lakini pia uhakikishe kwamba kisu chako ni kikali, akiweza kikaharibu shepu yako ya miduara. Nitatumia uzi kama inavyoonekana kwenye video, kwani naamini uzi unakata vizuri kulikoni kisu. Kwa hiyo nitazikata zote kama unavyoona saizi moja kabla nianze kuzikaanga.
Na baada ya kuzikata kama zinavyoonekana, nitatengeneza unga ambao ni kama uji ambao nitatumia kwenye kuzidumbukiza kabla nizikaange. Hapo nimetumia unga vijiko 3 na chumvi kiasi. Pia unaweza ukaweka manjano, sio mbaya, au rangi ya chakula ili kupata yellow. Kwa hiyo nitaukoroga vizuri huku mafuta yangu yakiwa jikoni yanapata moto, and then nitaanza kukaanga. Hakikisha sio mzito sana, uji wako ikiwa mzito inakuwa inafunika sana, kwa hiyo inakuwa haionekani ile michirizi ya viazi. Utachovya raundi zako kwenye ule mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona hapo kwenye video, and then utaanza kuzikaanga. Zikaange mpaka upate rangi ambayo unataka. Mimi napenda golden brown kama zinavyoonekana kwenye video zangu, na hapo zitakuwa tayari kabisa kwa kuliwa. Ni nzuri na ni tamu sana kama zinavyoonekana kwenye video, na ni rahisi sana kupika. Saganoti zangu ziko tayari, ni laini sana, yaani ni laini na ni tamu sana, zina flavor nzuri nzuri sana. Nikuombe tu kama umeipenda video hii usisahau kusubscribe, pia ilike na kuicomment. Hakikisha pia umeshare na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Enjoy your snacks, ni tamu sana especially ukipata na tomato ketchup kama hivyo unavyoona hapo. Asanteni sana na karibuni tena kwenye video nyingine zifuatazo. Pia usisahau kuangalia video zangu nyingine, kuna video nyingi sana za kujifunza kwenye chaneli yangu. Na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia baada ya kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuhabarishwa kila ninapoposti video mpya. Asanteni sana na karibuni tena kwenye video nyingine zijazo. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini.